On Set with Director Joowzey.
Bwana, mambo vipi? It's me Director Joowzey again. Leo kwenye On Set tupo na Mabantu featuring Ibrah. Nyimbo inaitwa Mateso.
Pale kwenye back vocal zile pale nikateleza pale mwishoni kule, nikaenda kumalizia kampuni yangu, kwa sababu kampuni itaona mimi naisaliti.
Audio. Hey! Wow! Video hii imeshutiwa seti sita. Seti ya kwanza ni mpiga story ambapo Mabantu, I mean Mu, Twa na Mu wako restaurant na watu wengine, so mwanamke anaingia. Yule mwanamke anaonekana ni mwanamke mwenye umbo nzuri sana, kwa sababu nyimbo jinsi inavyozungumza yule mwanamke kwamba amejaliwa, ameumbika, mwanamke ako na shape nzuri. Kwa hiyo story yetu inaanza wale wako restaurant, Twa anaonekana anasoma gazeti, so yule dada anapopita ni kama anamshangaa kuona the way ameumbika na nini. Alafu tukienda kwa Mu, shot yake anaonekana yeye yuko na mwanamke wake, lakini the way yule dada anapita anamshangaa kiasi kwamba kile kuna kitendo alikuwa anafanya pale, alikuwa anamnywesha mpenzi wake juisi. Kwa bahati mbaya, baada ya kumuona yule dada akipita pale, akajikuta baada ya kumnywesha juice akamwagia mpenzi wake. Kumwagia mtu juisi ile ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu yule dada alikuwa anaogopa. Unajua juisi, ukizungumzia juisi ni kitu ambacho ni kinywaji. Sasa namwambia amwagiwe kwenye nguo, tena ilikuwa inapita ndani.
Aisha alikuwa anzia anakumwagia, kwa nataka kunione lile jicho la kwamba kwa unachofanya wewe utachezesha macho yako huku au utachezesha macho yako kwa huku, sawa? Sema action, twende kama unamwagia, twende. Unaogopa nini yani? Nini umeogopa lakini umemwagiwa maji bwana, hizi juisi maembe bwana haya.
Kwenye inapoanza verse ya kwanza kabisa ambapo wameanza Twa, scene yetu tumeifanyia go down, ambako ni kwenye parking chini, ambapo ameimba Twa alafu amefungua Twa na Mu vile vile tumepiga performance zao. Ile scene tulifanya day 2 kwa sababu day 1 ile scene ya restaurant ilikuwa kushuti saa 4, lakini kwa bahati mbaya wasanii walichelewa kufika. Kwa hiyo tulianza kushuti ile scene kuanzia saa 10. Kwa muda wa kwenda kushuti ile scene ya underground kule ukawa umepita. Kwa hiyo ilibidi tushuti day 2, ambapo pia day 2 tulitumia mpaka tume confirm kila kitu kibali. Si tulifika pale saa 6, lakini mpaka tunaanza kushuti nadhani ilifika kama saa 2 au saa 3 hivi, kwa sababu ya changamoto za location, vibali na kufanya payment. Mtu ambaye tulikuwa tufanya naye payment alikuwa yuko mbali kidogo, kwa communication ikawa tatizo, lakini tuliweza tukasolve na tukapewa ruhusa tukaendelea kushuti.
Sogeni mbele ya kamera tuone.
Twende twende twende.
Na ukiangalia vizuri ile sini, yale manguo unayaona yamekaa, zile ni gari zetu wenyewe. Kwa hiyo tulichofanya tukanunua mitumba mingi sana, mitumba nafikiria kama ya 300,000 hivi. Tukafunikia yale magari yote unayaona, tukapata kile kitu ambacho unakiona pale. Seti ya tatu ni ya Twa, ambapo Twa amelala alafu yule dada yuko kwa juu, nyingine amekaa kwa chini. Ile ni performance yake. Twa anajidai, anafurahi, anaimba. Hiyo haikunipa changamoto. Nilipenda the way dada amevaa, nilipenda Twa amepangilia nguo zake, hata the way wana perform haikuwa ina shida.
Lakini lala upande. Aisha kaa hivi. Ngoja niangalie picha. Sema mngemwambia jamaa aje kwa Chelsea, ameenda wapi tena? Kaa hivyo hivyo. Mlalie hapa hivi, mlalie hapa. Mlalie hapa. Audio. Imba hapo, hey. Kamera.
Perform haikuwa ina shida.
Hey.
Seti inayofuata ambayo ni ya nne alikuwa yuko Mu. Mu naye hakuniangusha, yani aliua vibaya sana simu yake. Yeye simu yake tulikuwa tumewekea kitambaa cha njano, na pia alikuwa amekaa Piga shot ya clean kutoka juu.
Wewe unaimba tu. Alafu kula hizo umeweka ngapi sijaona au hapa hiyo onyesha. Hapa sawa, unajua ile ilikuwa 4K ndio maana ilikuwa paka iende juu. Hapa sasa iko sawa. Rudi ni katikati hapa. Tuwarudishe huku, si ndio? Rudi huku. Hapo hapo. Hapo center, waweke center. Rudisha nyuma, kamera leta huku. Ile rudisha hivi kamera.
Yuko na Vixen pale wamecheza, wameperform vizuri kabisa. Sasa bwana, baada ya kumaliza hizo scene, changamoto ilikuja kutukuta bwana kwenye scene ya Ibrah. Ibrah alikuwa wamemletea designer, amletea nguo. Imagine nguo ya kwanza Ibrah alikataa, nguo ya pili alikataa, nguo ya tatu alikataa, nguo ya nne, ya tano, ya sita, nguo zilikuja nguo 10 pale. Ibrah akasema no, bado sijapata kile kitu ambacho mimi nakifikiria kukipata, yani sababu kwenye hivi audio nimefanya kitu noma, so hata kwenye mavazi kuna namna nataka niapie. Alafu ukiangalia scene yake anaanza kuperform huko kwenye pikipiki, akasema no, kuna nguo naitaka.
Emtoka bana mu. Emtoka mu. Mu nitakupiga. Subiri tujiwekee kodi za kutunza ili tuangalie wao watavaaje. Alafu tunabomoa. Aleka kule. Ah, watoto wana roho mbaya. Wewe umeshoot tangu asubuhi na sasa hivi unataka uchague tena manguo.
Nakumbuka hiyo nilikuwa ni saa 7 inaenda saa 8.
Emtoka bana mu.
Kwa hiyo Ibrah yeye akapiga simu designer mwingine, akamwamsha designer, akaja na nguo nyingine tena 5, ambazo kwenye hizo 5 Ibrah aliona nguo moja tu akavaa, tukashuti kwenye pikipiki.
Ile set itakuwa kali ile. Hiyo anawekewa Ibrah.
Nini?
Seti moja kati ya hii na hii.
Hiyo ni ya kwangu mimi peke yangu.
Ah, sijajua basi kati ya mbili hapo kuna moja.
Ile pale ndio ya kwetu sote ile. Ile sio unasema unaweka gari, sijui unaweka magari sijui.
Ah, okay, sawa. Aya, itakuwa ndio hiyo basi.
Pia ukiangalia performance yake aliua sana. Baada ya kupata zile nguo alifurahi, yani alikuwa na vibe, alikuwa anajifeel comfortable, aliua, yani aliperform, yani nadhani kama yuko kwenye show.
Vibe! Hey! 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 Safi. Kali.
Hata ukiangalia zile clip anacheza na ule dada, makelele, watu wanafurahia bwana, aliua vibaya, aliperform vibaya sana, yani noma kabisa, yani kila mtu alipenda. Mimi mwenyewe nilifurahia, ukiangalia ninavyofurahia the way clip clean inafanya hivi inaenda hivi yani nilikuwa nafurahia kwa sababu aliperform noma, alikuwa na furaha ambayo imepitiliza. Yeye mwenyewe alikuwa anajifeel yuko comfortable, amepata kile ambacho alikuwa anakitaka. Kitu ambacho kilikuwa kinanitesa pale, tumekaa masaa 2 mpaka amepata nguo hiyo ya kwanza, alafu nikiwaza ana sini nyingine tena ya wasanii wote. Sasa atapata wapi tena nguo? Tutaita designer mwingine au atachange pale pale. Mimi mwenyewe nilisubiri pale mpaka ikafikia muda sasa, kwa sababu nimechoka, nikakaa mpaka nikasinzia kwenye kiti.
Mimi nakwambia nguo ya kuvaa set nyingine umeiona?
Nguo ziko hapo tunavaa vyovyote.
Wabadilishi nini, wabadilishi basi.
Sasa hivi tunavaa, tunakaa wengi. Tukikaa wengi hamna shida, mimi navaa vyovyote vile. Mimi si mtu mbaya kabisa.
Wasanii kwanza afu baadaye tunapiga na wengi.
Tunaingia sisi tupu.
Watatu kwanza afu nakuja
Ya wengi.
Uzuri wakati mimi najiuliza hayo, kumbe mwenzangu pia ameshawaza kwenye zile nguo zile pea 15 ambazo zimekuja pale. Kuna moja aliona huku nzuri, nyingine akaona huku nzuri. Kwa hiyo alizicombine akapata outfit kwa ajili ya seti. Akapata nguo kwa ajili ya seti ya wote. So baada ya kumaliza sini ya Ibrah, tukafuata sini ya wote sasa, ambapo yuko Twa, yuko Mo, yuko na Ibrah. So ile haikusumbua sana kwa sababu alikuwa ameshafikiria kwa haraka haraka ni nguo gani anaweza akavaa kwenye zile nguo 15 ambazo zilikuwa zimekuja pale. Na katika seti zote hizo, seti ambayo ilinishangaza ni seti ya ya gari. Tumewasiliana na jamaa wa gari vizuri, nakuja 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 nakuja. Amefika mpaka pale studio, kumbe gari bovu. Gari haliwaki. Gari haliwaki na gari linatakiwa liingie studio. Kwa hiyo ilibidi jamaa ambaye ameleta gari aombe watu gari isukumwe iingie studio ishutiwe na itolewe kwa kusukuma. I say ilinishangaza, lakini pia nilikuwa sina namna. Nilichoshukuru tu jamaa ameweza kufika, hata kama lilikuwa bovu, yani gari ni la kusukuma, lakini alileta kwa sababu pia fedha nilikuwa nimeshamlipa. Sidhani kama kuna lugha nyingine angeniambia kwamba gari imezingua, lakini of course kweli niliona pale gari imezingua, lakini jamaa alileta hivyo hivyo, na nikamuuliza umekujaje? Akaniambia bwana, hivi nimelivuta kutokea Ubungo, gari amelivuta kutokea Ubungo mpaka pale. Nataka tu kukwambia kwa sababu nikakupa pressure ya kazi na nini, lakini gari imefika, so nikaisukuma likaingia pale tukashoot likatoa. Yaani ile gari unaliona pale limekaa, ile gari ni aliendi, limefika pale kwa kusukumwa. Yaani kama unavyoona kwenye clip hapa, watu wanasukuma gari, ni haliendi, limeletwa kwa kusukuma. Kwa hiyo nimemshukuru sana jamaa kuweza kunidisappoint kabisa kabisa. Unajua kwenye sini ya mmoja mmoja kila mtu anaonyesha uwezo wake akiwa peke yake, hiyo hainaga tatizo, ila zinapokujaga sini za pamoja, wasanii wakishakuwa wawili au watatu au zaidi ya watatu, pale kila mtu anataka kuonyesha the way amevaa, the way ata perform, the way ataonyesha kila kitu ambacho yeye anataka kukionyesha kumzidi mwenzake au yeye aonekane zaidi, sio kwa ubaya, ila ni kwa ajili ya kutengeneza kitu kitu. So akati wana perform kila mtu alipenda, sababu walikuwa na vibe, walikuwa wanacheka, walikuwa wana perform, wanarukiana. Kwa kiukweli mimi mwenyewe wakati ile inashutiwa niko pale na direct, nilikuwa na feel yani napenda the way wanaofanya na kila mtu alipenda kwa kweli kabisa. Kwa hiyo tukamaliza, kila kitu kikawa kimeenda vizuri, nashukuru Mungu. Hivi ndio vitu ambavyo vilitokea kwenye on set tukiwa na Mabantu pamoja na Ibrah. Nadhani umeweza kuangalia mwanzo mpaka mwisho na hope kuna kitu umepata. So next time tutakuja na kitu tofauti, so usiache kusubscribe, usiache kufuatilia page zetu. Next time kuna jambo zuri na la kitofauti, so kaa karibu na channel yetu ya YouTube.
On set with director Joowzey.